Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii wa mashairi Mrisho Mpoto maarufu kwa jina la Mjomba amesema ni aibu kwa kipindi cha miaka 58 ya uhuru kwa taifa, hususan mkoa wa Mwanza ambao kimkakati kuendelea kuripotiwa vifo vinavyotokana na uchafu na kutokuwa na vyoo. Mpoto ambaye ni balozi wa kampeni yenye kauli mbiu usichukulie poa nyumba ni choo ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo katika mkoa wa Mwanza.
Ikiwa gharama ya kumponya mgonjwa mmoja wa kipindupindu ni 280,000 kutokana na takwimu walizonigia mabosi wangu wa afya. Lakini kipindupindu ndio ugonjwa dhalili, ndio ugonjwa wa aibu, ugonjwa wa mwisho kabisa. Ukienda katika vituo vyetu vya afya, ukienda katika zahanati zetu, ukienda katika hospitali zetu, magonjwa ambayo ni 10 bora yote yanatokana na uchafu. Tunajiuliza, lakini vifo vinavyoongoza ni vya watoto chini ya miaka 5 ambao hawana hatia. Lakini tunajiuliza, kwa nini watoto hao wanafariki, watoto wa Kitanzania tu? Kwa nini ni sisi tu? Na ukiwauliza viongozi wa dini wanasema Mungu alimpenda zaidi. Yaani huyu Mungu anawapenda watoto wa Mwanza tu, watoto wa Kitanzania tu. Tukasema hapana. Kwa hiyo ni lazima tuweke mikakati kama nchi, tuweke mikakati kama mkoa, tuweke mikakati kama wilaya kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora na kukitumia. Lakini pia tunajaribu kuwaambia watu choo bora ni kipi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jambo la aibu na la kushangaza leo hii katika mkoa wa kimkakati kama Mwanza, katika wilaya ya kimkakati kama hii, eti kwenye taarifa unaweza ukaambiwa kuna kaya hazina kifaa cha kunawia mikono baada ya kutoka chooni. Kwa hiyo tunakaa tunajiuliza katika mikutano namna hii, kifaa kama hiki Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni shilingi ngapi?
Naye ofisa afya mkoa huo Fungo Masalu amesema kati ya kaya 6945 kati ya 290,804 za mkoa huo zilizotembelewa hazina vyoo kabisa, hivyo zinajisaidia hovyo.
Katika utekelezaji wa kampeni ya Usichukulie Poa Nyumba ni Choo, takwimu zinaonyesha tumefanikiwa kiasi kuwafikia wananchi. Ukiangalia takwimu za mwaka 2013 15, asilimia 15.47 ya kaya hazikuwa na vyoo bora, lakini sasa hivi tunaongelea kiwango cha kaya zenye vyoo bora ni asilimia 61.5. Mwaka 2015 kaya ambazo zilikuwa na vyoo bora ni asilimia 15.47, na sasa hivi kwa mwaka 2019 asilimia ya kaya zenye vyoo bora ni asilimia 61.5. Lakini pia kaya zenye vifaa vya kunawia mikono na sabuni zimepanda kutoka asilimia 4 mwaka 2015 hadi asilimia 25.38. Na kuongezeka kwa kaya kumetokana na uhamasishaji ambao umekuwa ukifanyika kupitia halmashauri zetu. Lakini kama ambavyo mtaona, takriban asilimia 39 ya kaya hazina vyoo bora kabisa katika mkoa wa Mwanza. Na mtaona kwamba kuna kaya nyingi pia ambazo hazina vyoo kabisa katika mkoa wa Mwanza, takriban kaya zaidi ya 6,000 hazina vyoo kabisa. Maana yake hizi kaya zinajisaidia hovyo kwa sababu hazina vyoo.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi aliyemwakilisha mkuu wa mkoa huo John Mongella amesema afya ikilegea hata shughuli za uzalishaji zinasimama na kusababisha umaskini.
Familia husika, lakini vile vile hata kwa jamii inayokaribiana na mahali pale wanapata adha ile, kwa sababu tunakuwa na tabia kufunga lile eneo. Sasa tunapokuwa tunafunga moja kwa moja hutaweza kuzalisha shughuli zako za kiuchumi. Kwa mfano mama lishe hataweza kupika. Kwa mfano wewe unauza ndizi, hutaweza kuuza hizo ndizi. Ni mpaka tujiridhishe mahali pale panakuwa salama na pasafi, ndipo tutaruhusu shughuli zingine kuendelea. Kwa hiyo tunavyosema masuala ya usafi, tunamaanisha Tanzania inataka kuona wananchi wake wakiwa na afya njema siku zote. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli mmemshuhudia akiendelea kutoa kipaumbele sana kwenye sekta ya afya, na muda wote ametamka akisema bila afya hatuwezi kunyanyuka kiuchumi. Ndugu zanguni, mtu yoyote asiyekuwa na afya hawezi kufanya shughuli yoyote ya uzalishaji au kushiriki katika shughuli mbalimbali. Hivyo swala la usafi, swala la kuzingatia la afya ni jukumu la kila mmoja, haina sababu ya kusukuma sukuma. Niwaombe sana ndugu zanguni wote mlioko hapa, tuendelee kuwa mabalozi wema wa kuhakikisha mkoa wetu wa Mwanza tunautendea haki kwa kufanya mkoa huu unakuwa na wananchi wenye afya njema kwa kufuata maelekezo ya wataalamu, lakini vile vile.
Subscribe MCL Digital.